Simba ni timu kubwa, ukiongelea baadhi ya vilabu vikubwa Afrika huwezi kushindwa kuiongelea Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunalitambua hilo, na kupitia benchi la ufundi naamini tutaenda kufanya vizuri na mechi itakuwa bora zaidi.
Asante. Swali?
Kapteni, tangu mpande daraja Geita Gold hamjapata kabisa matokeo mbele ya klabu ya Simba, iwe nyumbani au ugenini. Pengine kama wachezaji mmeambizana nini kuelekea mchezo wa hiyo kesho?
Ya, kama nilivyotoka kusema awali kwamba unapoongelea Simba na Yanga ni moja ya vilabu vikubwa Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa ni kuna ugumu kiasi gani, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naamini na maandalizi tuliyoyapanga, tumekaa tumeangalia Simba, walimu wetu wametuambia. Kwa hiyo tunajua strong point ya Simba iko wapi na weakness yao iko wapi. Kwa hiyo tutegemee mechi ambayo inaenda kuwa bora kabisa kesho, kwamba ni kweli hatujawafunga ni muda mrefu, lakini haimaanishi kwamba hiyo ni tabia kwamba inaweza ikaendelea. Kwa hiyo this is football. Kwa hiyo tutarajie kesho ni mechi kabambe. Yeah.
Nashon, tunafahamu unacheza eneo la kiungo, lakini ubora wa Simba uko eneo la katikati. Umejipangaje kwenye kuhakikisha kwamba unakuwa na battle?
Na Nashon hajaandaliwa kucheza kubata tu na Simba, kwamba Nashon anabata na kila aina ya kiungo. Kwa hiyo kwa upande wake viungo wa Simba naweza nikasema ni kaka zangu, ni experience kuliko mimi, lakini kwa maelekezo ya walimu kwamba tunaenda kucheza na baadhi ya wachezaji ambao ni machua, kwamba kama nilivyokuambia mimi kama mimi nimeshapewa mwongozo wangu na walimu kwamba natakiwa nicheze vipi na napokutana na wachezaji ambao ni experience kuliko mimi. Kwa hiyo kimsingi na waheshimu kwa nafasi yao, lakini alikadhalika nao inabidi waniheshimu kwa nafasi yao, nafasi yangu I mean, kwamba wakija kucheza kama tupo poa, basi kuna mambo yanaweza katokea hivyo. Kwenye swala hilo sidhani kama kuna reality kwa upande wetu, kwa sababu the way tunavyocheza na Kagera Sugar na Mtibwa Sugar, likewise tunacheza na timu kama Simba. Kinachobadilika kwamba ni uhitaji tu, kwamba heshima. Unajua unapokuwa unatakiwa unacheza kila timu unayocheza nayo kuna game plan ambazo unapewa. Kwa hiyo ambao maelekezo tunayopewa na mechi hii na hii huenda yakawa yanafanana au yasifanane kulingana na uhitaji wa mechi. Kwa hiyo mechi kama ya Simba Yanga kwamba nidhamu inatakiwa iongezeke kwa kulingana na mwongozo wa walimu wetu hivyo. Kwa hiyo mechi ni zile zile. Yeah.
Asante.
Saido ni mwanafamilia yetu na tunaheshimu kwa nafasi alionayo na kwa mchango wake tunauheshimu, lakini Geita ni taasisi, ni timu ambayo ina watu wengi sana, kwamba tumesajiliwa zaidi ya watu 30, kwamba ni kweli Saido hata kuwepo, lakini haimaanishi timu italegalega, kwa sababu kuna watu ambao wapo ambao walikuwa hawaonekani kwa sababu alikuwepo Saido, lakini sio kwamba walikuwa hawawezi kuplay. Kwa hiyo kwa nafasi yake kunaweza kwa kuna kwamba kwa sisi wachezaji wetu tunasema tumemiss, lakini haimaanishi kuna jambo litakalopungua kwenye squad yetu. Ni hivyo.
Asante.